Haleluya. Tafuta mahali pazuri ukae. Amen. Haleluya. Majina naitwa Richard Mwinyi, nimeokoka, Yesu ni Bwana. Nashukuru kwa ajili ya Bishop Lazarus kupatia nafasi, mama mchungaji pia kuwa hapo, na wote ambao tumeambatana nao. Mungu awabariki. Amen. Chini ya neema hii Bwana atawatenda mema. Nimepewa leo kuhubiri nafasi katika kitabu cha Yohana Mtakatifu 11. Mahubiri. Tujiandae. Haleluya. Yohana Mtakatifu mlango wa 11 mstari wa 28 hadi 44. Naye alipokwisha kusema hayo, alikwenda zake, akamuita umbu lake Maria faraghani, akisema, Mwalimu yupo anakuita. Naye aliposikia aliondoka upesi akamwendea. Na Yesu alikuwa hajafika ndani ya kijiji, lakini alikuwa angalipo pale pale alipomlaki Martha. Basi wale Wayahudi waliokuwapo na Mariamu nyumbani wakifariji, walipomuona jinsi alivyoondoka upesi na kutoka, walimfuata huko wakidhania ya kuwa anakwenda kaburini ili alilie huko. Basi Mariamu alipofika pale alipokuwapo Yesu na kumwona, alianguka miguuni pake akamwambia, Bwana, kama ungelikuwapo hapa, ndugu yangu hangekufa. Basi Yesu alipomuona analia na wale Wayahudi waliofuatana naye wanalia, aliugua rohoni, akafadhaika roho yake. Akasema, mmemweka wapi? Wakamwambia, Bwana, njoo utazame. Yesu akalia machozi. Basi Wayahudi wakasema, angalieni jinsi alivyompenda. Bali wengine wao wakasema, je, huyu aliyemfumbua macho yule kipofu hakuweza kumfanya na huyu asife? 38. Basi Yesu akiwa na huzuni tena moyoni mwake, akafika kwenye kaburi, nalo lilikuwa ni pango na jiwe limewekwa juu yake. Yesu akasema, liondoeni jiwe. Martha dada yake yule aliyefariki akamwambia, Bwana, ananuka sana, ananuka sasa, maana amekuwa maiti siku 4. Yesu akamwambia, mimi sikukuambia ya kwamba ukiamini utaona utukufu wa Mungu? Basi wakaliondoa lile jiwe. Yesu akainua macho yake juu akasema, Baba, nakushukuru kwa kuwa umenisikia. Nami nalijua ya kuwa wewe wanisikia siku zote, lakini kwa ajili ya mkutano huu wanaohudhuria nilisema haya, ili wapate kusadiki kwamba ndiwe uliyenituma. Naye akiisha kusema hayo, akalia kwa sauti kuu, Lazaro, njoo huku nje. Akatoka nje yule aliyekufa, akiwa amefungwa sanda miguuni na mikononi, na uso wake umefungwa leso. Na Yesu akawaambia, mfungueni mkamwache aende zake. Baba, katika jina la Yesu Kristo, achilia Bwana neno lako. Baba, tumelisoma. Naomba Bwana katika kulihubiri itumie kama chombo. Umelitukuza neno lako kushinda jina lako. Natangaza kila atakayelisikia, Bwana wa mabwana, ukaachilie jambo la kipekee, mtie mtu nguvu za kuendelea. Wewe peke yake ndiye Mungu. Kwa jina la Yesu Kristo Baba tunaomba na kuamini. Haleluya. Ujumbe, topic, mambo mengine yanatendeka ili Mungu ajitwalie utukufu.
Haleluya. Mambo mengine kwa maisha ya mtu, mambo mengine kwa jamii yanatendeka ili Mungu ajitwalie utukufu. Haleluya. Ni habari ambazo umezijua, ni mambo ambayo umehubiri, lakini masaa ya mchana kwa ufupi na kwa nguvu tusikie kile ambacho Bwana amesema. Maandiko yanasema Lazaro alikuwa ni rafiki wa Yesu. Yesu akiwa katika injili yake, Lazaro akawa mgonjwa. Martha na Mariamu wakatumana Yesu aje, lakini hakwenda wakati Lazaro amefika. Yesu alichelewa ili watu wajue ya kwamba ako na makusudi, hata wakati wa kufa bado anabaki kwa Yesu. Unaweza kuwa umemngojea Bwana, unaweza kuwa umeomba kwa muda mrefu, unaweza kuwa umengojea jambo litendeke, lakini bado Yesu hajakufikia. Anangoja ufike mwisho ndipo ajidhihirishe. Haleluya. Anangoja vitu viharibike, watu waseme mambo yako kwisha, hapo ndipo aanze na wewe. Wakawa wanalalamika Martha na Mariamu wakisema, Yesu ungekuja mapema. Yesu hachelewi wala haji mapema. Wakati wake ukifika umefika. Wayahudi wakaanza kulalamika, wakasema huyu anajifanya ni rafiki. Na kuambia mchana leo, ukiwa ni rafiki wa Yesu, akitokezea vinywa vyao vinafungwa. Haleluya. Usikae kama kwa mochari. Unajua mochari ndio watu hawa. Huko kwenu kuna na mochari? Mwatate kuna mochari? Mpaka Voi ama Wesu. Si ndio? Sasa watu wa mochari, sijui kama huko kwenu ukiongea na watu wa mochari wanasikia. Labda huko kwenu, lakini huko kwetu mtu wa mochari anakaa. Ukipiga kofi hivyo hacheki. So usiangalie kana kwamba umeshiba githeri mpaka sasa unapata ile digestion process inaendelea, akili inakaa unataka kulala. Usilale bwana. Naweza kuhubiri kwa dakika 3 tunamaliza. Sawa? So nikiambiwa hapo mahali itafikia ni hapo. So uwe awake. Maandiko hapo mahali ambapo tumesoma 28, Biblia inasema Yesu akaanza safari kwenda kwa nyumba Martha na Mariamu. Lakini wakati anafika, kuna habari mbaya zimetokea ya kwamba rafiki yako amekufa. Hizo ni habari mbaya. Wewe ambiwa yote. Wewe una mtu ni strong, lakini ngoja waambiwe mtu wako wa karibu amekufa, ndio utajua hata kama ako na PhD. Kuna zaidi ya PhD? Permanent heart disease, pull heaven down. So yani hata kama kuna hizo atalia, hataona makaratasi yake. Sasa hapa Yesu analetewa habari mbaya, lakini ndani yake anajitia moyo ya kwamba kwa mwanadamu ni mbaya, lakini kwangu kuna kitu kinatakana kuonekana, ya kwamba wamekufungia mlango wakasema huwezi inuka, huo ni mwisho wao. Mwanzo wa Yesu kishuka, watu watashangaa. Yesu alipofika maeneo yale, Martha wakaanza kulalamika, Wayahudi wakaanza kulalamika, wakasema ungekuja jana, ungekuja juzi, ungepata bado mwili uko moto, lakini sasa amekufa na hayuko kwa nyumba, yuko kaburini. Yesu anangoja watu wakupeleke kaburini, waseme ndoa yako imekwisha, huduma yako imekwisha, biashara yako imekwisha. Hapo ndipo waimbaji aseme nilikuwa nangojea hili, nilikuwa hakungojea resuscitation. Unajua resuscitation tunapiga moyo pata kota sheketa, kitu kinatendeka. Lakini alingoja vitu siku ya 4. Hata ukishika blood system hakuna hata damu inatembea. Yesu anangoja mpaka kila kitu kisimame ili watu waongee ya kwamba huyu alianza na moto amekwisha. Hayo ni yao.
Wakati anatokezea hahitaji resuscitation. Yeye mwenyewe ni uzima, yeye mwenyewe ni uhai, yeye mwenyewe ni nguvu. Anangoja ndoa isambaratike hadi wakati mko na mabishano. Nataka kutia mtu moyo hapa. Anangoja baba ameshika mzigo wake, ameenda kwa mpango wa siku hizi wanaitwa, nyinyi mnawaita mpango wa kando, mimi nawaitaga side mirror. Kwa sababu kama Lazaro anakuona, mbona angalia side mirror? Akikuona si amekuona. So ukiona ndugu anaangalia hapo, unajua anatumia side mirror. So kwa family unafaa kuangalia the main mirror. Haleluya. Yesu alipofika katika zile anga, watu wakaanza kulalamika. Wapendwa, unapozidi kumtumikia Kristo, watu watalalamika. Huyu anamtumikia Kristo lakini habarikiwi. Wacha waongee. Huku kuna magazeti ya Mwatate. Kuna gazeti la Mwatate. Wacha kudanganya bwana. Kuna gazeti la Mwatate. So wacha waongee, waandike vitu vyao kwa makaratasi, waandike vitu vyao kwa matawi, hakuna mtu atasoma. Maandiko yanasema Yesu alipofika akasimama mahali, hakuwa amefika kwa ile nyumba. Akaita Martha na Mariamu. Wakifika pale watu wengi kama washirika, unajua ungekuja mapema ibada ingekuwa nzuri. Hangoji hiyo time. Anangoja vitu viharibike ili ainue jiwe, watu wajue kwamba Yesu yuko ndani ya jiwe. Unajua ungekuja mapema akiwa kabla apelekwe mochari, labda ungeongea. Akasema mimi ndio huo ufufuo. Kuna karama zitafufuliwa, hata kama zimezikwa, hata kama zimekufa, neema ya Mungu ikiingia zinaresurrecta, zinainuka, zikafanyia kazi Bwana. Vipawa ambavyo vimeonewa vitainuka tena. Yesu alipofika pale, maandiko yanasema wakamlilia, watalia. Ukisoma vizuri hiyo story, Wayahudi walifika pale wakiomboleza. Ni story kama Afro Cinema. So Martha alipoambiwa ya kwamba Yesu yuko pale anakungojea, maandiko yanasema alitoka mbio. Afro Cinema. Unaona? Ametoka mbio, Wayahudi wanafuata, wanasema anaenda kaburini. Watadhani unaenda kaburini, kumbe unaenda kukutana na mwenye uzima, kumbe unaenda kukutana na mwenye nguvu, kumbe unaenda kukutana na jibu lako. Wakatafuta njia kwenda kaburini, lakini yeye Martha alienda pale akaanguka magotini mwa Bwana, akamwambia Bwana, najua wewe umekuwa rafiki yangu, najua ulianza safari njema na mimi, najua hii biashara ilianza vema, lakini imekufa. Martha akapiga magoti akamwambia Bwana, mabwana, kwa neno lako tu vitu vitatendeka. Yesu akamwambia Martha, usiogope, usilie, niko pamoja na wewe. Nakwambia nini mchana leo, vitu vinaweza kuwa vimekufa. Watu wakasema mambo yako kuisha. Mfalme wa falme anasema akalia sana, akalia jioni mchana leo. Yesu aliye kwa ajili ya huduma yako, aliye kwa ajili ya ndoa yako, atoe machozi kwa ajili ya mwito wako, ukapate kupokea nguvu mpya, ukamtukuze Bwana. Maandiko yanasema Wayahudi wakasema, angalieni vile analia, ni kuonyesha kwamba alikuwa anampenda, lakini ndani yake alikuwa Yesu alikuwa amevutwa na kile kimetendeka, ili Bwana ajitwalie utukufu. Vitu vinapoharibika, Mungu anataka kujitwalia utukufu. Naomba ufikishwe kwa kona, ndio ombi langu. Marafiki wote wakucheke, wachungaji wote wakutoroke, alafu hata wewe kama unatumika ufukuzwe. Ndio ni ombi mzuri. Samuel anasikiaje? Unasikia? Najifanya na uimbaji wako. Haya, sikia. Uishiliwe nyahunyu hii. Unaenda hapo, ndio inafaa kufika hapo. Ndio nakuombea ufike ili mjue Yesu.
Au hujamjua Bwana. Huwezi kumjua Bwana Kristo ukiwa unakaa butter and bread, kila kitu kiongea ni hapo. Ukitaka usafiri iwepo, pesa ukiongea zinaongea. Fika mahali ambapo hata una shilingi unapiga route 11. Ndio kuna Mombasa nasema kosa pesa ujue shortcut ya barabara. Kosa pesa. Si ujue mke wako, kosa pesa ujue kwamba shortcut ya kwenda town unaweza pasua hapa ukafika. Sasa kosa pesa ujue marafiki wako wapi. Marafiki hawakuja wakati una pesa, wakati hauna pesa. Wanakuja kuomboleza wakati umeishiwa. Lakini wakati kuna pesa, hata ile hakuita mkoo atakuita mkoo. Angu bada bebe. Nakuomba kitu kidogo. Naomba. Sasa wakati kuna pesa, hata nzi zenyewe zinajua huyu mtu ana pesa. Lakini ishiwa, hata nzi hazikufuati. Ishiwa ndio kuombea. Kuna vipimo mpaka upimwe ili Mungu akupatie neema yake, ili Mungu ajidhihirishe ndani yako mpaka vitu vife. Kikifa, hapo ndipo mwenyewe atasema sasa kiburi kimeisha, majivuno yameisha. Kwa sababu kuna wengine sasa hivi ukibarikiwa, sasa hivi unaabudu hapa kidogo. Ngoja mtu abarikiwe awe na gari hapo mzuri, anakuambia I'm sorry, I cannot worship in this church. Unashangaa naenda kwa Voi kuabudu kwa sababu gani? Amebarikiwa. So ukiona dada yangu mtumishi wa Mungu unapepetwa vizuri, ni kiburi, majivuno, kujisikia kuangamie. Huwezi kukemea tu kapepo kamoja unasema hey, nafungua kanisa. Wewe hujakutana maiti bwana. Hujakutana huko upepetwe. Hiyo hutaki, hiyo ndio injili niko nayo. Upepetwe ili Yesu ajichukulie utukufu. Yaani uambiwe hayo maombi hatuyataki. Na si ati mapepo. Ni pepo toka. Alafu wengine tunakuwa na tabia mbaya mpaka unapiga kofi. Pepo haitolewi na kofi bwana. Power pokato pepo anatoka. Lazaro alipokufa, Yesu akawa analia. Yesu akamwambia Martha, umemweka wapi? Haja ya Yesu ni kujua kwamba wamekufikisha wapi. Lazaro hakujipeleka kaburini. Lazaro alipelekwa. Nataka usikie hivyo. Hakujipeleka, amekufa akabebwa, nyimbo zikaimbwa, za tenzi zikaimbwa, za kuomboleza zikaimbwa, akapelekwa kaburini. Lakini bado Yesu anakuja siku ya leo, anauliza umeweka wapi? Kuna mahali umewekwa na wanadamu. Kuna mahali maisha yamekuweka, kuna mahali yanga yamekuweka, lakini hapo ndipo Yesu anaulizia, umemweka wapi huyu mwimbaji? Umeweka wapi pesa za huyu? Maandiko yanasema yule Martha akasema na Mariamu, Yesu siki, wameulizwa mmemweka wapi? Hawakusema jibu la kwanza, hawakusema kaburini, wanasema ananuka. Sasa hapo ni niambie, umemweka wapi ananuka? Hilo ndio jibu. Ndio maana tunaanguka mitihani. Wameulizwa umemweka wapi? Anasema ananuka. Haya, sasa wamejibu swali gani hapo? Lakini Yesu akauliza mumemweka wapi? Hapo ndipo akasema yuko tumemweka kaburini na hapo ananuka. Akamwambia nipelekeni huko kaburini. Nataka kuongea neno la kinabii kwamba mahali wamekuweka, Yesu ataenda huko. Mahali wamezika hivyo vipawa, huko huko ataingia. Mahali wamezika fedha zako, huko huko ataingia. Mahali wamezika ndoa yako, huko huko ataingia. Yesu alipoambiwa umemweka kaburini, akawaambia sikieni, huko naenda, siendi kwa ghorofa, siendi kwa nyumba, siendi kwa manyumba yao, siendi kwa nyumba zao, nataka huko mahali vitu vimeisha, huko huko naenda, mahali ambapo wamesema tumemalizana naye, huko huko tunaenda. Naona hatua za Yesu. Hatua ya kwanza kwenda kaburini ni Ya imani akiwaambia, sikuwaambia mkiamini huyu Lazaro atafufuka. Martha anasema atafufuka wakati wa kufukiona, wakati wa kufufuliwa. Akamwambia Yesu, sikia. Yesu akamwambia, akataka kuchallenge imani yake, akamwambia mimi ndio huo uzima, mimi ndio huo ufufuo, mimi ndio hiyo nguvu. Chochote ambacho kimekufa, ufufuo ukaje katika anga yako, uzima ukaonekane, kibali kikaonekane. Haleluya! Maandiko yanasema Yesu akipiga hatua wanalalamika. Shida ni kumwambia ananuka. Sitaki kujua unanuka kiasi gani. Leo tunaenda na Yesu, hata kama amekuingiza katika chupa wakasema tumekumaliza, Yesu atatuongoza, tutatembea huko. Biblia inasema walipofika katika lile kaburi, statement ilikuwa tu ni ile, ananuka sana. Mkitaka kujua watu wanaopenda marashi, poleni kwa kuwaingilia. Wengine hata kuoga hawaogi. Usidanganywe bwana. Na utakuchapia tu ile hivi ili tu usikie nini harufu ya mara, lakini ndani kuna uvundo, ndani kuna majasho. Lakini kwa Lazaro hata hakuna marashi, ni kunuka, uvundo. Kuna watu wamenuka. Hata ukienda majirani unasema naona yule dada hata sioni akifanikiwa, ni kunuka si kunuka. Yaani ukitembea ni kana kwamba unakaa kama unaenda hauendi, umenuka. Huko ndiko Yesu anataka. Hataki mtu ambaye akitembea katika maisha unakaa kana kama unatembea ni yani unatembea kana kwamba uko katika hewa. Anataka watu wakushukishe, watu wakuone bure, watu wakuone hapana, ili utukufu urudie. Maana akikubariki vile ulivyo, watasema huyu amesoma, watasema huyu ako na good fathers, watu ambao wamemshika mkono, wanangoja watu wakuachilie. Ndipo hapo Yesu akikushika mkono, hakuna wa kusema kwamba hata mimi nilichangia, hata mimi nilionekana, hata mimi fedha yangu nilitoa. Wanadamu wakuangushe, hapo ndipo akuokote. Unaomba uangushwe. Najua hiyo huduma yako ni mimi nimecontrol, kwani wewe ndiye Mungu? Najua hicho kipawa hata mimi ndiye nilikuombea wewe ndio unapenda vipawa. Wacha wakuangushe, sema ule uimbaji wa saba tumeumaliza. Hiyo ni yao. Neema ikishuka imeshuka. Maandiko yanasema Yesu alipochukua hatua, akipiga hatua amebeba uhai, akipiga pili anabeba nguvu mpya. Alipofika katika lile kaburi, yeye aliogopa, si eti hakuwa anajua. Yesu anajua shida zako, lakini anataka wale ambao wameweka shida zako wamuonyeshe. Watu walimuongoza Yesu katika kaburi la Lazaro, wakamwambia sikia, yuko pale, lakini shida ni kwamba ananuka. Kuna watu wananuka in the spiritual world. Unanuka yani mpaka hata jirani anatamani hata ufe. Hiyo hapo hapo ndio tunataka waseme huyu mambo yake kwisha. Hapo ndipo upate mkono wenye neema, mkono wenye kibali, mkono wenye nguvu, ukupandishe viwango ambao hata akisema atakwambia naomba unisaidie. Tena ni wewe uamue kwamba utamsaidia ama hutamsaidia.